Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diamond bado anazidi kuendelea.
Anaamua kutoa funzo leo.
Leo inaonekana South Africa huko amekaa ametulia. Leo hamna arekodi.
Leo nahisi atakuwa na mapumziko fulani hivi. Kwa leo hajaingia kazini. Leo hajaingia kazini, inabidi atumie aamue kuelimisha fulani.
Ameona acha apumzike na Watanzania kwanza.
Kwa maana yake kumbe vile vitu kumbe alikuwa alivisikia akajisikia vibaya sana. Akasema kumbe huyu mwamba watu wanavimba.
Akajisikia vibaya sana. Wanatudharau tu.
Kwa hiyo naona kama vile sisi yani kama vile hatuna mchongo wote yani, kwa hiyo tukitrendi maana yake hatuna jipya, tukifanya hiki hatuna jipya, vitu kama hivyo. Kwa maana yake ambidi atoe somo kidogo, watu waelewe kwamba anachomaanisha ni nini na sio hivyo mnavyomfikiria.
Kweli.
Anaamua kutoa somo.
Kweli. Sasa Diamond bwana, hapa kitu ambacho anakizungumzia ni issue nzima ya kupiga views YouTube, ambapo juzi hapa tulimsikia Majizo akisema kwamba kupiga ma views wengi YouTube yaani haisaidii chochote.
Sio mchongo.
Sio mchongo, yani sio mchongo, cha msingi kufanya mziki mzuri. Haya ma views YouTube haya hayana issue yoyote.
Okay.
Unaona, wala kutrend YouTube, unajua zile.
Yeah.
Kwa sababu unapoongelea kutrend manake ni kwamba kuongeza views wengi.
Okay.
Unapewa promotion kutrend manake ile video yako inakuwa inapewa promotion fulani hivi tofauti na hizi zingine kwa sababu iko kwenye trending tab.
Promotion fulani. Okay.
Kwa maana yake hata watazamaji inakuwa inawafikia wengi sana. Kwa sababu kuliko maelezo, kuliko ile ngoma ambayo haija trend.
Okay, kuliko maelezo. Ya trend. Sawa.
Sasa Diamond bwana, baada ya Majizo kusema kwamba kutrend sio issue, wala kupiga maviews wengi sio issue, Diamond akaja akasema kwamba hapana jamani, views ni wateja.
Sio deal.
Views ni wateja, wale views ni issue, wale views ni wateja, wale views ni wateja wako ambao wamenunua mziki wako kwa njia ya kutazama.
Kwa maana yake ni issue. Okay. Kwa ya kutazama, ya kusikiliza, kudownload.
Kuna njia nyingine ya kusikiliza, kudownload, zote hizo ni njia.
Okay.
So Tanzania yetu hii wateja wengi wapo kwa njia ya nani?
Wateja wetu ya YouTube ya wenyewe ni kutazama.
Ya YouTube. Kwa njia ya kutazama, unaona?
Okay.
Kwa hiyo sasa Diamond bwana akatoa ujumbe wake wa kwanza, lakini wa pili akaja akasema kwa mfano ngoma yake ya Wa.
Yep.
Akasema kuna kipindi imefikisha watazamaji milioni 30 na ngapi?
39.
39. Alipiga zaidi ya milioni 89. Kwa kiasi cha pesa ambacho alipata.
Kiasi cha pesa ambacho alichopata. Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kuna ukiwa na watazamaji wengi manake na pesa inaingia kwa ukubwa.
Kwa ukubwa.
Sasa akaja akaendelea kwa kusema kwamba na sio kila wimbo ukifikisha views hizo, manake views sasa ambazo alizitaja, alitolea mfano kwamba milioni 30 na ngapi?
Alitolea mfano milioni 39 na 9.
39.
Okay.
Si kila wimbo ukifikisha views hizo unaweza ukaingiza kiasi hicho cha pesa pia.
Sawa sawa.
Kwamba si kila wimbo ukifikisha views milioni 39 unaweza ukapiga pesa milioni 89.
Sawa sawa.
Hapana.
Okay.
Akasema inategemeana wimbo wako umetazamwa sana kwenye nchi ipi na ipi.
Okay, kwa maana yake sio nchi zinatofautiana.
Manake wimbo wako kama umetazamwa sana kwenye nchi ambazo kidogo kwenye hizi issue ya nani matangazo anaweka budget ndogo, manake hata kiasi cha pesa inakuwa ni shida, inakuwa ni kidogo.
Okay. Yep. Inakuwa ni kidogo. Okay.
Anasema kwamba kwa sababu kuna baadhi ya nchi views zake haziingizi kipato kikubwa. Nchi zilizoendelea views zake zina kipato kikubwa kama vile Marekani na wapi na sehemu nyingine, kwa sababu wanaweka matangazo, kwamba waweka matangazo wanaweka budget yao kubwa.
Okay. Kubwa. Sawa.
Unaona?
Okay.
Anasema kwamba hivyo tujitahidi kuhakikisha kazi zetu zinafuatiliwa na nchi za nje pia. Sababu ukifuatiliwa kwenye nchi zetu ambazo hazijaendelea hizi kidogo, ndio mtu anaweza akashangaa, mbona mimi video yangu ina watazamaji wengi lakini kiasi cha pesa sio hicho.
Okay. Kiasi cha pesa kinakuwa ni kidogo. Okay. Nimepata kiasi kidogo.
Hiyo video yako imeangaliwa kwenye nchi zipi na zipi. Ukiangalia kama ile Diamond ile video yake ya Wa, si ndivyo?
Okay. Yeah.
Imetazamwa na watu wa nje wengi kwa sababu ndio maana pesa ni kubwa, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa kwamba watu wanaicheza kutoka mataifa tofauti tofauti, Marekani wapi,
Kwa maana pesa ni kubwa. Ya nje ma Finland wapi huko Marekani. Kwa maana yake ngoma kumbe ule kucheza cheza kule watu wanaitazama wakawa ni wengi wa nje tofauti na Na huku kwetu, ndio maana kapiga pesa nyingi sana.
watu wengi,
Da, hongera kwake bana ise. Kwa maana yake wasanii wa Marekani kumbe wanakipunga sana kwa sababu ya mambo haya.
Ya, wasanii wale si unajua nchi yao kidogo, nchi zao, nchi za nje, nchi zilizoendelea.
Okay.
Kwenye matangazo pale wanaweka pesa, Pesa ya maana.
Wanaweka budget inakuwa kubwa sana. Ndio maana wasanii mtu anaamua kujiwekea alimasi kwenye utosi, kwenye si paji la uso. Msanii, Hela ipo.
Mahela yapo.
Kwamba nikitoa ngoma mimi moja hii, nikitoa ngoma moja mimi nipo
Sasa ukijiuliza kama Diamond milioni 60 amepiga hii hapo hivi na ni msanii wa kutoka Tanzania, nchi ambayo hata pesa YouTube si kubwa sana kivile, japokuwa kuna nchi zingine pia ambazo ameangalia, ndio maana ameweza kusapotiwa mpaka amepata hiyo pesa.
Kabisa.
Sasa jiulize kama msanii kama Tekashi yule nani yule?
Yule 69.
69. Video yake ametoa mwezi mmoja anafikisha milioni sijui 200 na ngapi.
Yaani inakuwa mingine kuna ngoma si ile.
Alafu ni mtu la huko Marekani hapo kwa ukijiuliza pesa ambayo anaingiza yule Kama milioni 39 tu anapata pesa hizo.
Kwa nikikuta hapo ameingiza kiasi gani cha pesa? Hizo zote 89 milioni.
Je, 200 na ngapi?
Kwa ingekuwa kule nje sasa, ingekuwa nje kule ingekuwaje? Sasa muone uenda kwenye hiyo ngoma tu milioni 39 ingekuwa hata milioni hata 400 au milioni 500 kabisa.
Ingekuwa labda msanii mkubwa huko.
Ingekuwa nje kule nje Marekani labda hizo wao views milioni 39 na pia hata milioni 500. Inawezekana na ushangae unatoa meno yote ya bandia ya dhahabu tu. Ndio maana Marekani mtu anatoa albamu moja na kesho yake ni tajiri mkubwa sana.
Wanapata hela nyingi.
Wako vizuri sana wasanii. Ila kikubwa ni jamaa Diamond kasema kwamba tutoe nyimbo ambazo kidogo hata nje watazifuatilia pia.
Watazifuatilia,
Kwa maana yake sio tu nyimbo
Za kuishia humu kibongo bongo.
zikaishia hapa hapa kwetu mara East Africa tu ndio ngoma inakata. Kwa wajitahidi sasa wasanii, anawashauri wasanii wenzake wajaribu kubadilisha na maeneo kwamba tukitoa ngoma hii itatembea Ndio maana Diamond pia ashawahi kusema kwamba ile ngoma ikoga ni nini ile nini ile Amaboko sijui.
Itaenda wapi? Amaboko,
Akasema kwamba tunaangalia angalia soko, tunaangalia
kwamba watu walisema ile ngoma sio nzuri.
Sio nzuri, akamwambia
Akasema mimi ninapotoa ngoma siangalii hapa.
Tunaangalia Masoko ya watu wanataka nini sasa hivi huko nje.
naangalia mbele zaidi.
Kwa maana yake yeye tunaweza kusema kwamba basi game analijua. Ndio maana sasa hivi ameamua kwenda chimbo sasa kwenda kutengeneza magoma ya kusikilizwa nje. Tanzania mpaka nje kule. Ameamua kwenda kula kukaa kwa South Africa, atengeneze magoma ambayo kidogo Tanzania watasikiliza, Kenya watasikiliza na wengine kule ulimwenguni. Endelee kupiga mabegi.
Kidogo ka pesa ambako anakaingiza kawe kama maana.
Ya kweli.
Yeah, of course ni nzuri zaidi, nzuri sana.
Bonge la idea. Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Yuko vizuri. Yaani yeye aendelee kupiga kazi. Kwa hiyo manake hapo ameweza kuelewesha umma kwamba jamani views ni wateja. Views ni wateja, subscribers wale ni wateja wako pia. Kwamba subscribers wale ni wateja wako wa kudumu. Yaani ni kama vile unavyofungua duka, unakuwa na wateja wako wa kudumu kwamba huyu bwana mimi naweza nikamkopesha. Lakini kuna wale wengine ambao kupita.
Wakuja siku moja.
Anapita bwana nipe sigara hapo.
Nipe nani hapo?
Nipe Anaenda.
Nipe udi. Anatembea zake.
Unaona?
Okay.
Kuna wale kwa maana yake wale wateja ambao unaweza mpaka ukawakopesha ni hawa subscribers wako sasa. Maana yake hawa wanakuwa ni kama vile watu ambao mnafahamiana. Au sio? Ameamua kujiunga na wewe bwana fresh fresh.
Ya kabisa.
Kwa ndio hivyo, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.